Leo ni siku maalum sana kwa Dickson. Ni siku ya kuzaliwa kwake. Alitaka iwe ya kipekee, kwa hivyo akaamua kualika marafiki zake wote waje kusherehekea nyumbani. Mziki ukawa juu, watu wanacheka, wengine wanacheza, yaani nyumba mzima ilikuwa kama klabu usiku. Dickson mwenyewe ni mtu wa starehe. Yule hujua tu kufurahia maisha. Hana raha bila masela wake wawili, Jay na Fabian. Hawa tatu kila kitu kwao ni kubeti. Haijalishi ni game ya kawaida au jambo dogo tu, lazima wabishane na kuweka madau. Sasa leo katika pilikapilika za sherehe, Dickson akaamua kuweka changamoto. Akatoa saa yake ya thamani akawekeza mezani akasema, mwenye kushinda gemu hii ataondoka na saa yangu leo. Wote wakashangilia. Mchezo ukaanza. Lakini haikuchukua muda, Jay akashinda. Akichukua saa ile kwa tabasamu bana, huku wengine wakimcheka Dickson. Dickson hakuamini macho yake. Saa yake kifahari imekwenda. Akataka mchezo urudiwe. Fabian akamcheka msela. We Dickson, umepoteza saa yako. Sasa unataka kurudia tena mchezo? Lakini Dickson hakukubali. Akatoa cheni yake ya dhahabu akasema, basi hii safari cheni yangu ndiyo dau. Tuone nani atacheka mwishoni. Watu wote wakashangilia, muziki ukaendelea, vinywaji vikamwagika na sebuleni kukawa vurugu za furaha. Kile Dickson na wenzake hawakujua ni kwamba wazazi wake walikuwa wameenda safari, lakini walikuwa wanategemewa kurudi usiku sana. Bahati mbaya, mzee akarudi mapema kuliko walivyotarajia. Akaingia sebuleni, akakuta videmu kibao, muziki juu, watu wamechanganyikana kabisa. Mzee akaguna, akakodoa macho. Kisha kwa sauti ya amri akasema, wote tokeni hapa sasa hivi. Ukawa ni mtikisiko. Sherehe ikakata ghafla na nyumba ikatulia kama kaburi. Dickson akabaki ameduaa. Akajua hapa kweli usiku wake wa birthday umeisha vibaya kuliko alivyotarajia. Mzee aliposimama sebuleni, hasira zilikuwa zimepanda hadi juu. Akauliza kwa ukali, nani amekuambia ufanye sherehe kwa nyumba yangu Dickson? Dickson akamjibu kwa sauti ya chini, ni birthday yangu baba. Lakini mzee hakuwa na masikio ya kusikiza. Aliguna kwa hasira akapiga hatua mbele huku akisema, wiki mbili tu nimeondoka, nyumbani imegeuka daguro. Haya ndiyo malezi niliyokupa wewe? Toka hapa nyumbani kwangu mara moja, sitaki kukuona. Dickson akabaki ameduaa, macho yamekuwa mekundu kwa hasira aibu. Akajibu mzee wake, nakuheshimu mzee, lakini nakwambia hivi, nikiwa baba nitakuwa baba bora sana kuliko wewe. Maneno hayo yakamchoma sana mzee, akageuka akaingia ndani huku akitikisa kichwa. Asa mtazamaji, huyu Dickson ni mtoto wa pekee kwa mzee wake, na labda hiyo ndio sababu ya kuwa na jeuri kiasi hiki. Wazazi wake wamemlea kwa upendo wa ajabu, lakini sasa amegeuka kuwa kichwa ngumu. Hata hivyo, mamake anamwamini bado, anaamini siku moja mwanae atabadilika. Siku kadhaa baadaye, Dickson akiwa chuoni pamoja na marafiki zake Jay na Fabian, kama kawaida yao walikuwa wakicheka, wakibishana, na bila shaka nadhani walikuwa na beti. Hama jamaa huwezi kuona bila dau mezani. Wakiwa wamekaa kwenye uwanja wao wa chuo, ghafla wakamwona msichana mmoja mzuri sana amekaa pembeni akisoma kitabu chake kimya kimya. Macho ya Dickson yakamganda pale. Fabian akasema, na kuwekea dau, huwezi kumwendea yule binti. Ukiongea naye vizuri nakupa 50,000. Ukishindwa utanilipa wewe hizo 50,000. Dickson akaona mbona rahisi sana. Akauliza jina la yule msichana, akaambiwa anaitwa Kimberly. Bila hofu akamsongelea huku akijiamini. Halo, naweza kuongea nawe kidogo? Lakini binti hakumjali hata kidogo. Alifunga kitabu chake akainuka na kuondoka kimya kimya. Masela wake wakabaki nyuma wakimcheka. Tuseme umeshindwa, yeye akamcheka. Dickson akabaki akitabasamu kwa aibu. Akatoa noti lake na kulipa deni la beti. Baada ya siku chache mambo yakahamia shuleni. Dickson na Kimberly wanasoma shule moja, ingawa Dickson yuko darasa la juu zaidi. Kwa bahati mbaya kuna somo moja lilikuwa limempiga chenga sana, ikambidi arudi darasani la kina Kimberly ili aelewe vizuri. Mwalimu akatangaza siku hiyo darasani, wiki hii tutafanya masomo kwa vitendo, kila mmoja aunde kundi la watu wawili. Wakati huo Dickson anaingia darasani taratibu akitafuna pipi kwa kawaida yake. Mwalimu akamwangalia kwa macho makali na kusema, Dickson, anza kwa kuchagua mtu mmoja kufanya naye kazi. Dickson akamgeukia Kimberly akasema, nataka nifanye naye. Ila Kimberly akatinga kichwa, akasema kwa msimamo, siwezi kuwa naye huyu. Huyu mtu hana makini kabisa. Na madamu ulivyosema, yeye ndiye mkuu wa kitengo cha watu wanaokera darasani. Darasa nzima likacheka. Mwalimu akatulia kidogo kisha akauliza, sasa kuna mtu mwingine anataka kufanya kazi na Dickson? Wote wakanyamaza. Hakuna hata mmoja aliyeinua mikono. Mwalimu akaamua kwa sauti ya amri, basi Dickson utasoma na Kimberly. Huo ndio uamuzi. Baada ya kipindi kuisha, Kimberly akamfuata mwalimu wake nje, bado akiwa na hasira. Hujanitendea haki madamu. Kila mtu amepewa nafasi ya kuchagua, lakini mbona mimi umenikataa mbele ya watu wote? Madamu akamuuliza Kimberly kwa ukali, hautaki mwenzako afaulu? Nadhani sasa yuko tayari kubadilika, na kama atakusumbua nitakupa marks zako peke yako. Hapo Kimberly akavuta pumzi polepole, akaanza kutulia. Baadaye Kimberly akaenda kumlalamikia rafiki yake. Alikuwa tayari ameshaelewa alichofanya ni dhuluma. Akasema hataweza kukwepa jukumu, inaonekana atalazimika kufanya kazi za watu wawili, maana hamwamini Dickson kushiriki kusoma.
Anaitwa nani huyo? Sijui hata jina lake. Nadhani anaitwa Dickson. Kesho yake Dick akambamanisha Kimberly tena. Kuna kitu sijaelewa kwenye somo, unaweza kunielezea? Lakini Kimberly akakataa moja kwa moja. Dickson akamwambia, utashangaa nikikwambia unakera. Mimi nimekutafuta tuongee kuhusu project yetu, lakini umekuwa mgumu sana. Kwa nini? Kimberly akamwangalia vizuri kisha akauliza, una uhakika unataka tuongelee project? Ndiyo, lakini pia nataka kukaa na wewe. Kimberly akakubali wakutane saa 2 maabara. Kimberly alifika mapema sana kabla ya muda. Akafanya mambo yake upesi upesi, lakini alionekana wazi anafanya upesi ili amkwepe Dickson. Akafunga madaftari yake haraka haraka na kuondoka. Na ujue bado masaa aliyopangia haikuwa imefika. Baadaye Kimberly akiwa nyumbani simu ikaita. Ni Dickson jamani. Akamuuliza, uko wapi? Saa ni saa 2. Kimberly akamwambia, leo imeisha, ushachelewa kitambo. Tukutane kesho na usichelewe. Kesho yake Dickson alipitiwa na usingizi vibaya. Mama yake alipomwamsha akasema cheti ni kupoteza tu muda na haendi tena chuoni. Mama akamwambia angalau apate degree, lakini hakusikia. Ila aliposikia sauti ya baba yake akija akashtuka. Haraka upesi akajipanga na kutoka, maana kama si baba yake asingekwenda chuoni. Dickson alipofika maabara kama kawaida alivyokubaliana, akajikuta yuko peke yake. Alimpigia simu Kimberly, simu iko offline. Akangoja hadi usingizi ukampitia. Alipoamka alichomoka kwa hasira. Njiani akapita akamwona Kimberly. Cha kushangaza, Kimberly hakutaka maongezi kabisa. Dickson akaona mambo yamekuwa mazito, akaenda kumlalamikia madamu. Kimberly akamuuliza, lakini ni lini umenitafuta wewe? Hawa wawili wakaanza kubishana ukweli, lakini mabishano yao wawili yakawa hayaeleweki. Kimberly inaonekana wazi anamkwepa Dickson. Madamu akamwambia, kama unamtoa mwenzako makusudi ili upate maki za peke yako, umeniangusha sana. Sijapenda hicho. Kimberly akasema, sijafanya hivyo, lakini maneno yake yalionyesha tofauti. Hivyo madamu akaamua kundi halivunjwi, watasoma pamoja hivyo hivyo. Dickson akatoka kwa hasira. Madamu akamwambia Kimberly, kama ningekuwa wewe ningetafuta njia nzuri ya kumwomba msamaha. Kimberly akamjibu, nitafanya hivyo. Jioni Kimberly akielekea hostel akaiona gari ya Dickson, akasongea kwa sababu alishajua anapasa kumwomba msamaha. Dickson akatoka kwa hasira, nimekuja kukuomba msamaha. Lakini Dickson akasema, msamaha umekataliwa. Kimberly wala hakuacha, akaendelea kumwomba tena. Akaelezea kwamba ni kawaida watu kukuona huna future, hasa unaporudia masomo na haujitokezi darasani. Sikuombi msamaha kwa kukwambia ukweli, naomba msamaha kwa vile nilivyosema hadharani. Hata nikienda shule au nikose kwenda darasani, bado nitakuwa juu yako. Familia yangu iko mbali na yako. Ukihitimu utaenda kufanya kazi kwa mtu kama mimi, sio? Hufai hata kufunga kamba za viatu vyangu wewe. Maisha yatabaki juu kwangu, chini kwako. Nikiwa bosi nitakulipa 20,000 tu, manake unanikera zaidi. Kama kawaida akamtupia pesa Kimberly. Baadaye Dickson akaitwa nyumbani. Mzee akamwambia gari alilonunua kwa ajili ya mama yake halionekani. Dickson akamjibu, nilibetia lile gari baba. Mzee akapasuka kwa hasira, akataka kumpiga, mama akamzuia. Mzee akamwambia arudishe kila alichompa. Kuanzia leo wewe sio mwanangu, mimi sio baba yako, na kwa sababu umekufa kwangu. Alimfukuza moja kwa moja Dickson. Dickson hakuwa na pesa wala pa kwenda. Alimkimbilia mlinzi na kumwomba 100,000. Mlinzi akasema hata mshahara wa miezi yangu miwili haifikii hapo, lakini akampa kiasi kidogo cha kuanzia maisha. Chuoni akakutana na Jay na Fabian, wakamshangaa sana. Mbona umevaa hivyo? Dickson akasema ni kuigiza tu. Akaomba kwanza wampe 2,000 ili alipie taksi. Wakabaki midomo wazi. Akaomba pia na mahali pa kupumzika, lakini hao majamaa wanakaa wanane chumba kimoja, wakakataa kabisa. Dickson ikambidi aende kwa Kimberly kumwomba msaada, lakini Kimberly akamkumbusha maneno yake, ulinidhalilisha sana, hili liwe somo. Akaondoka. Dickson aliporudi nyumbani akaambiwa mzee wake amesafiri London na haruhusiwi kuingia ndani. Alilia na kuomba, lakini mlinzi akasimama imara. Usiku alilala darasani. Asubuhi Kimberly alipomuona alimuonea huruma, akamkaribisha akaishi naye. Lakini maisha ya Kiki yalikuwa tofauti sana. Hakuna AC, hakuna starehe na hapana pa kulala zaidi ya sakafu. Dickson hakupenda, lakini hakuwa na cha kufanya. Asubuhi ilipofika, Dickson akaanza na pombe. Kiki akamshangaa sana. Hivi mtu anaamkaje asubuhi tu na kuanza na pombe mkononi? Akamwekea masharti. Hakuna pombe, lazima atandike kitanda, asafishe nyumba na afuate sheria. Chakula pia kilimshinda Dickson. Mnakulaje hivi bila kuogopa magonjwa? Kiki akamwambia kama hapendi aagize hotelini. Hana pesa mchizi, akanyamaza tu. Siku moja Dickson akaenda kucheza draft. Kimberly akaja na kuvuruga mchezo, akamwambia unasaidiwa, lakini uonyeshe shukurani. Heshima sio kwa wanaume wenye mipira tu, heshima ni kwa wanaume wenye maono. Jiangalie ulikotoka na ujiangalie pale ulipo. Hauna hata asante, haujioni huruma. Maneno hayo yalimgonga Dickson hakika. Kimberly aliamua kumtapikia ukweli Dickson. Baadaye alipokuwa chumbani, Kimberly akaamua kumwambia hadithi yake, alivyokuwa maskini, jinsi wazazi wake walivyopambana hadi kufa. Mama naye akaondoka baada ya baba yake kufariki. Bado nadhani wewe una maisha magumu? Dickson akanyamaza.
Kisha baadaye Kimberly akaamua kumpea Dickson pesa, na hizi pesa ni zile zile tu ambazo Dickson alimrushia wakati ule. Akamwambia azitumie kurekebisha maisha yake. Yaani Kimberly hajawezi tumia zile hela, bora mwenye maono azitumie kuliko mimi, nitazimaliza tu na siku moja. Kimberly akamwambia hatua ya kwanza ya kutatua tatizo ni kuikubali, unaweza kubadilika sasa. Hapa kwa hakika, kwa mara ya kwanza Msela amekubali makosa yake. Hapo Dickson alianza kubadilika, alisoma usiku na mchana hadi usingizi unamshika. Maabara ikawa makazi yao ya pili, walifurahi kusoma pamoja. Dickson alipojaribu kurudi nyumbani kwao, mlinzi alimkataa tena. Mzee akatokelezea, bana, nilikwambia usirudi hapa bila gari langu, liko wapi? Dickson akasema, mzee nihurumie, nimeteseka sana. Lakini mzee akamjibu, mimi sijali, kwangu umekufa tu. Mama akamwomba mzee msamaha, lakini mzee akakataa kata kata. Baadaye mama akamwambia mlinzi achukue namba ya Dickson pindi tu mzee atakapoondoka. Ah, mama ana huruma huyu. Kwa sasa Dickson akawa mtu mwingine kabisa. Anaamka mapema, anasoma, amenyenyekea na maisha yamebadilika kabisa. Kimberly naye akaanza kumtazama Dickson kimya kimya, kisha akatabasamu kidogo bila kusema maneno. Dickson akabaki ameduaa. Labda kwa mara ya kwanza alianza kutafakari tabia zake mwenyewe. Mamake Dickson hakusita kumfuatilia mwanaye. Alikuwa anamuonea huruma sana tangu alipoondoka nyumbani. Walipokutana, alianza kumuuliza kwa upole kama kweli alikuwa anakula vizuri kule alipokuwa. Lakini Dickson hakutaka kabisa hayo maongezi. Moyoni aliamini kuwa wazazi wake hawamjali hata kidogo, na ndiyo maana hakutaka hata kusikia chochote kutoka kwao. Lakini mamake kwa upendo wake ilimbidi amuelezee makosa yake na akubali hayo makosa. Kisha akamwambia neno moja la muhimu. Akamwambia siku 3 zijazo itakuwa birthday baba yake. Tafadhali mwanangu, njoo uombe msamaha. Baba yako atafurahi sana kukuona umebadilika. Ikafika siku yenyewe ile, Dickson alimwomba Kimberly ampeleke kwao ili amuombe baba yake msamaha. Kiki hakusita, walipanda gari wakaenda pamoja. Walipofika nyumbani kwao, mzee alikasirika sana baada ya kuona mkewe amemwalika Dickson bila kumwambia. Alionekana wazi hataki hata kumuona. Lakini Dickson kwa unyenyekevu wote alimpiga magoti mbele yake na kumwomba msamaha. Mama naye alitaka kupiga magoti kuungana na mwanae, lakini mzee akamzuia kabisa. Dick kwa mara ya pili akakiri makosa yake yote, akaapa mbele ya wazazi wake kwamba hatarudia tena. Mzee baada ya kuona unyenyekevu wa kijana wake alikubali kumsamea. Baada ya hapo Dickson na Kimberly wakafanya mtihani wao na kupita vizuri. Dickson akaamua kurudi rasmi kwa wazazi wake ili kuwaaga. Akaambia kwamba wanaenda kuanzisha maisha mapya pamoja na Kimberly kwa sababu mpaka wakati huu tayari wamekuwa wapenzi. Wazazi wake walikuwa na furaha ajabu. Waliona wazi kuwa mwana wao amebadilika kwa sasa na amekuwa mtu mwenye manufaa na mwenye akili na nidhamu. Na hapo ndipo inakuwa mwisho wa hadithi hii tamu inayoitwa I Met a Girl. Nimekuwa mtangazaji wako LB na karibu tena kwenye Epic Recap Africa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tu kutusaidia kufikisha recap zetu kwa watu wengi zaidi.
He's a boy, Lesha boy.
Asanteni sana.
Shukuru mama mkwe kwa kunizalia kamwali, ananifanya silali kila siku kisirani. Asante kwa baba mkwe kwa kunizalia karembo, kamejawa na fitina kila siku malumbano.